Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha hapa ambazo bwana zimeweza kupostiwa za mwanadada Zuchu jana alipokuwa kwenye tamasha la Bibi Titi Memorial Festival ambako comment za watu ni nyingi. By the way, hizi picha zimepostiwa na Crown TV ambako amekuja na kusema kwamba huyu akaja akasema kwamba kamera za Crown ni nzuri, sio kama za Wasafi. Akaza kwamba jamani, akasema ukweli kwani kusema ukweli kwani uongo, mbona Wasafi na kwamba mbona Wasafi mimi pia nawapenda, sema ndo hivyo nimeongea ukweli. Yakaja akasema jamani, kwani uongo? Kasa kwamba kamera za Crown ni safi sana, kwa sababu kwamba kabisa yani kule tusingeona hii michilizi. Kwa sababu kwamba nisamee, wewe kama ni mfuatiliaji kuna kitu utaona. So watu wanasema laiti kama hizi picha zingepigwa na kamera za Wasafi, eti watu wanasema kwamba tusingeziona hizo michilizi. Du. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mimi nazipenda kamera za Crown kwa sababu ni ukweli na uwazi. Huyu akaja akasema pia kwamba tushakichoka nacho hiki. Huyu akaja akasema pia kwamba akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba hata kama ndo chuki, sio kwa slide namba 3 jamani ilivyo. Kwa sababu kwamba labda ni mbaya kwa macho yako, lakini mimi naona ni safi tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo chuki umeiona kwenye picha moja. Kwa sababu kwamba we kweli punguza picha, kwamba we kweli punguani, picha zimetoka nzuri, katakatishwa balaa. Anasema jitambue wewe. Kwa sababu kwamba hivi Zuchu designer wake ni nani jamani? Anasema kwani kweli ndio avae kama dansa wa gudegude. Akasema kwamba huyu mwanamke imba jamani, ni vile tu tunamchukulia poa kwa ajili ya shape lake, ila nikwambie kitu kwamba hakuna nyimbo ambayo ametoa ikawa haijaingia namba 1 trending YouTube. Huyu akaja akasema kwamba uongo uongo. Kwa sababu kwamba shape ina nini sasa? Au hana umbo la binadamu, una miguu kwamba au hana umbo la binadamu, ana miguu minene au kwamba ana miguu minne au okay. Kwa sababu kwamba wengine tuko hapa tunatafuta umbo la Zuchu. Anasema nyinyi mmekazania kishepu. Zuchu has a perfect body. Au akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kibofu cha mkojo chote nje nje. Huyu akaja akasema kwamba nani kamvisha Zuchu jamani? Anasema they should be fired. Huyu akaja akasema kwamba mbona kapendeza tu na hiyo fasheni. Mbona bado ina bamba. Yakasema pia kwamba tunapoelekea sasa hivi Mungu atusamee tu, chupi imepanda juu, pensi imeshuka chini. Anasema kwamba uchi wote upo nje. Du jamani. Yakasema kwamba we mjinga nini? Tatizo mnavaga majuba. Tuulizeni sisi watu wa kuwaka ndo tunamuelewa Zuchu. Kwa sababu kwamba yeye ni msanii bwana, atafute dawa ya kutoa weusi mapajani, maana weusi unaonekana pia. Bora angekuwa anavaa nguo kubwa, maana sio kwa hilo tumbo. Yakasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba you think if you are insecure with your body, anasema kwamba kila mtu atakuwa hivyo, usituletee insecurity zako hapa. Yakasa pia kwamba kwani weusi haupaswi kuonekana? Yasa kwamba kama msanii haipaswi kuonekana. Dawa Zuchu ana kitambi bwana. Yasa kwamba kwani ni dhambi? Anasema kwamba nipunguze, anasema kwamba kwani ni dhambi? Nipunguze yangu pia. Yakasa kwamba hapo sasa mitoto inanenepa kwamba mtoto ananenepa kwa raha zake bwana. Yakaza pia kwamba anasemaje huyo? Yeye akaja akasema pia kwamba mpiga picha wa Crown anasema kwamba uwawe kesho. Okay. Yakasema pia kwamba Crown naona mmeposti hizi picha ili tucheke, sio? Kwa sababu kwamba Zuchu jitahidi sana kuonana na Nifa akupe tiba ya ngozi walai. Ngozi yako haina nuru kabisa. Yakasema kwamba poda hizo ndio zinafanya ngozi kuwa kama hivyo. Huyu akasema pia kwamba Zuchu karembo bwana. Mjue sasa hivi Simba Ana kwamba ujue sasa hivi Simba hakibwaga nimemuwahi nampenda. Okay, anasema kwamba Zuchu ni karembo, mjua sasa hivi Simba akimbwaga nimemuwahi nampenda. Sasa kwamba kama umezoom kiatu cha Zuchu wewe ni mwanga. Kwa sababu kwamba hiyo slide namba 3 kutoka mwisho ndo alichama. Umeshindwa kumuedit rangi ya paja jamani, paja jeusi alafu ye mweupe. Kwa sababu kwamba shemeji yetu kitumbo kimekubali. Kwa sababu kwamba crown ndio nini jamani, kukata miguu nusu. Yakaza pia kwamba tumbo linaanza kugoma kabisa. Hata kwamba hata gym. Kwa sababu kwamba they are nightmare. Zuchu endelea kuninyoshea watu hawa, hawana la kusema, wamebaki kutafuta kasoro passport kuwa na kwamba wamebaki kuwa na kasoro passport kuwa na kasoro, kinamaanisha kwamba pasipokuwa na kasoro. You are my superstar and I love you so much. Kwa sababu kwamba hapa ni nyumbani kwa kweli. Kwa sababu kwamba wasoma comment wenzangu mpo. Kwa sababu kwamba akiweka makeup sasa hata hizi nyama uzembe za tumbo huwezi kuziona. Kwa sababu hivi makeup inafuta nyama uzembe za tumbo au filter. Sasa pia kwamba wale wa mtoto wa Kiislamu leo hamna MB nini? Eti wale wa wewe ni mtoto wa Kiislamu. So huyu hapa anasema eti leo hamna MB nini? Yakasa kwamba hizo michirizi kwenye tumbo ndio kitu yenyewe. Yakasa kwamba mtabaki kukosoa tu mwenzenu huyo mapaja, kwamba mwenzenu huyo mapaja mkari, ana maana gani huyo? Yakasa kwamba huyu ana mimba au? Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.